Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava hapa Tanzania, si mwingine bali ni Rajab Abdul ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize Konde Boy. Sasa Harmonize bwana amezungumza kuhusiana na situation ambazo zinaendelea huko mitandaoni, ambapo tumecheki hivi, hivi karibuni tu hapa kuna moja kati ya magazeti ambayo yanazungumzia sana kuhusiana na entertainment news, yani habari za burudani, ambapo wamezungumza au wamefanya mahojiano na Harmonize Konde Boy, ambapo Harmonize wamemhoji kuhusiana na plani zake kwa mwaka huu hapa 2022, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, yani ni mwaka mpya kabisa. Je, ana plani gani katika career yake ya mziki na kuhakikisha kwamba anafanya kitu kwa ajili ya kupush zaidi career yake huko mbeleni kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Sasa kuna page hapa, moja kati ya page kubwa sana hapa Tanzania, wamezungumzia hilo swala baada ya kufanya interview na Harmonize, wakaja wakaandika makala ambayo inasomeka kwamba msanii mkubwa wa Bongo Flava Rajab Abdul maarufu kama Harmonize Konde Boy Mjeshi anasema kuwa mwaka huu hapa 2022 atawashangaza wengi kwa kile atakachokifanya. Bwana ni kwamba Harmonize amezungumza kuhusiana na plani zake na vitu ambavyo anataka kufanya, mikakati katika mwaka huu hapa 2022. Harmonize anasema kuwa amepanga kufanya mziki wa Bongo Flava upenye na watu waupokee kimataifa, lakini amegundua lugha ni tatizo, kwani watu wengi sana hawajui wanaimba nini, kwa sababu asilimia kubwa ya wasikilizaji wa mziki huo duniani wanazungumza Kiingereza. Ni kwamba hii ni mada ambayo Harmonize amekuwa akizungumza sasa hivi ni takriban mwaka wa tatu au wa pili kama sikosei, akiwa anazungumzia issue ya kusisitiza wasanii wenzie kwamba iwapo kama wanataka mziki wa Bongo Flava ufike kimataifa, lazima swala la lugha lizingatiwe, yani ibadilike kidogo, kuwemo na wasanii ambao wanaimba lugha ya Kiingereza, lakini mahadhi ni ya Bongo Flava, kuhakikisha kwamba mziki huo unakwenda worldwide kama vile wenzetu wa Nigeria walivyofanya, mziki wao umekuwa ukisikilizwa au ukiwa unafanya vizuri sasa hivi duniani. Tunaona watu kama vile wakina Burna Boy wanachukua tunzo kubwa kama vile za Grammy, wanachukua tunzo kubwa sana huko duniani, yani kutoka Marekani na sehemu nyingine kibao. Lakini pia vile vile tunaona watu kama vile wakina Wizkid wanaenda kuperform katika arena kubwa kama vile Oxygen Arena ambayo iko kule United Kingdom. So hiyo ni kwa sababu ya lugha ambayo wanatumia, na wasanii wa Bongo wameishia kwenda kuperform Marekani katika show za ambao wanakuja kuangalia audience wanakuwa ni wabongo na hawafiki hata 800. So Harmonize amekuja na hiyo idea mpya na hizo plan ameziandaa kwa ajili ya mwaka huu hapa 2022. Pia vile vile ni kwamba akizungumza na gazeti la Ijumaa wakati wa sherehe ya usiku wa usikilizaji wa albamu yake mpya ya High School iliyofanyika pale Palm Village mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2022 Mikocheni jijini Dar es Salaam, Konde Boy amesema kama ni kutangaza lugha ya Kiswahili wamefanya, lakini wanahitaji kubadilika na kushindana na soko la kimataifa. Pia vile vile ni kwamba Harmonize alisikika akisema kwamba leo wasanii wa Nigeria wanaonekana wanafanya vizuri kwa sababu wanaimba kwa lugha ambayo inazungumzwa duniani na mziki wao unapokelewa haraka, tofauti na sisi. Tunajitahidi sana kuimba nyimbo kwa lugha za kigeni kupata mashabiki wengi, na hicho ndicho nitakachokifanya na kitawashangaza wengi kwa mwaka huu hapa 2022. Amesema hivyo Konde Boy na kusisitiza kuwa amepanga kuachia albamu ambayo itakuwa ni ya Kiingereza tupu. So kwa mwaka huu hapa 2022 Harmonize bwana ameahidi kwamba ataachia albamu nyingine, lakini hiyo album bwana itakuwa ni Kiingereza tupu, yani mwanzo mwisho Kiingereza. Lengo ni kuhakikisha kwamba mziki wake unapenya, kwa sababu amekuwa akiamini hivyo kwamba sababu ambayo inafanya wasanii wa Bongo Flava ngoma zao zisifike mbali ni kama vile za wa Nigeria. Sababu ni hiyo ya kwamba lugha ndiyo inayowarudisha nyuma, tofauti na wasanii wa Nigeria wanatumia Kiingereza, na ndio maana ngoma zao au mziki wao umekuwa ukiwapeleka mbali na wanafanya vizuri almost worldwide hivi sasa.
So watu wamekuja kuweka maoni yao. Watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Shai Nanji amesema kwamba bwana yeye ndio aupenyeze kimataifa jamani, lo ukishangaa ya Musa. Kuna mtu hapa anaitwa Bernard Frank amesema kwamba bwana vizuri sana hapo, atakuwa amefanya jambo la maana na wapinzani wake watakaa chini. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Moe Musa underscore amesema kwa hiyo ataendelea kuimba Agodai Mabebe. Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Moshi 3373 amesema bwana I say same time sometime mtu hata utaki kucheka ila nchi hii kwa vituko utacheka tu kudadadeki agodai shido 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 wa, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Jackson Mbando amesema kwamba bwana atakuwa Kinge Flavor sasa, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Masoja underscore WCB amesema kwamba bwana ukivuta pafu moja ya moshi wa bangi hata unaisha ndani ya miaka 7. Fikiria amevuta mara ngapi mpaka sasa. Bwana amezungumza hivyo. Watu hao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy kuhusiana na plani zake kwa mwaka huu hapa 2022. Kuna mtu mwingine amesema bwana anaumwa huyo, mbona Diamond Platnumz anatumia Kiswahili na mziki wake unapenya, au wakina vocalist mbona wanatumia lugha zao na Tanzania tunawakimbiza. Tunaelewa nini sasa? Ndio anaenda kufeli kimziki na ndio maana wanamkimbia. Sasa hapa kitu ambacho amekizungumza Harmonize na hii comment ambayo amekuja kuweka huyu mdau ambaye anafahamika kwa jina la Paul Mfumya ni kwamba ukiangalia mziki wa mapiano kiukweli una trend sana upande huu wa Afrika, sana sana Tanzania. Huo mziki wa mapiano, na of course wale pale bwana mule ndani sana sana wanaimbaga Kizulu na vitu vingine kama hivyo, lakini pia ukiangalia mziki wa Diamond Platnumz, ukiangalia kwa level au popularity aliyokuwa nayo Diamond Platnumz ilikuwa anatakiwa kabisa kushindana na wakina Wizkid, lakini huwezi kumweka sehemu moja Diamond na Wizkid kutokana na achievement ambazo wakina Wizkid wamezifanya tofauti kabisa na Diamond. Diamond hawezi kujaza Oxygen Arena hata siku moja, na sidhani kama anaweza kasubutu kwenda kufanya hivyo, kwa sababu juzi tu hapa tumeona alienda Marekani na show zake. Pia kuna baadhi ya show ambazo zilikuwa zinabuma, kuna baadhi ya show ambazo ticket mauzo yakuwa mazuri mpaka ana cancel show, tofauti kabisa na watu kama vile wakina Wizkid au Burna Boy, kila wanapoenda wanafanya vizuri, unakuta umati unajaa, wazungu ni wengi kuliko hata watu weusi. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba muziki wao umeshakamata globally, kwa hiyo ni tofauti kabisa na Diamond. Kwa hiyo iwapo kama Diamond labda hapa naweza kusema kwamba Harmonize anaweza akawa na point. Kama Diamond angekuwa anaimba Kiingereza basi sasa hivi hao wakina Wizkid wasingemgusa kabisa, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anajuhudi, anajituma na anakuwa na ubunifu wa hapa na pale na vitu extra, kwa sababu yeye sio tu kwamba anajua kuimba au anajua kufanya vitu vya hapa na pale kimziki, lakini jamani bonge moja la performer. So hicho ndo kitu ambacho mimi nimeona, lakini wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tutakokuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.